Gachagua cannot be a leader in any country. Gachagua is just an activist and a madman. Ni kukoroga, kukoroga, kukoroga. Unajua hii Kenya ni ya kabila nyingi sana. Na kila mtu amezaliwa Kenya, ukuwe Mtaita, ukuwe Mcoast, ukuwe mtu wa Northeastern, ukuwe Mkisii, ukuwe Mluhya, wewe you are entitled to be in this country. Na leki uchaguzi ikiisha, kama wewe ni kiongozi, unafanyianga watu wote kazi. Kama sasa mimi nilichaguliwa Chuka Igambang'ombe, siwezi anza kusema nilichaguliwa Kanwa kuliko wapi, kuliko wapi. So hiyo mambo alileta ya shares na chuki na fitina. Wakati tulifukuza yeye, kuna watu waliungana wakatupiga sana. Mmoja wao alikuwa Peter Munya, wa pili alikuwa Lenny Kivuti. Tunaelewana? Wa tatu alikuwa Matiang'i. Walikuwa wengi, wakaungana wakatupiga, wakasema, "Wabunge mmekosea sana. Gachagua angefukuzwa." Sasa kinaya jana, nimeona Matiang'i juu ya gari akilia, nimeona Munya, nimewaona Kivuti, wamefanya press conference kubwa, na Munya mwenyewe akatangaza akasema Gachagua ni mkabila and it's impossible to work with him. Wamejaribu kufanya kazi na yeye wameshindwa. Vile Gachagua anaenda hivyo, unaona sasa wameanza kutoka mmoja mmoja. Matiang'i ametoka, Munya ametoka, Lenny Kivuti ametoka, watatoka kila mtu, kila mtu. Gachagua most likely atabaki na Mama Dorcas ama pia yeye atoke. Kwa sababu huwezi fanya kazi na mtu kichwa ikiwa mbaya. Kwa sababu kichwa yake ndio mbaya na kichwa yake imejaa chuki. Na tunataka kumuomba hivi. Si Kindiki alifuta yeye kazi. Yeye alifutwa kazi kwa sababu ya siasa ya ukabila. So tunamuomba aheshimu Kindiki, aheshimu Mount Kenya East. Alafu ukisikia ile propaganda anakuanga nayo against Kindiki, ile propaganda anakuanga nayo against Kindiki ni moja. Hajawahi sema Kindiki ni mwizi. Hajawahi sema Kindiki hajasoma. Hajawahi sema Kindiki hajui kazi. Ukimuuliza anakuambia Kindiki anaongea na soprano. Afadhali kuongea na soprano kuliko kukosa akili. Unajua afadhali kuongea kuliko kukosa akili. Unajua Gachagua ndiye mtu amefanya nikajua it's possible for a human being to survive without brains. Hiyo inafaa ikuwe research na scientist. Mimi sikujua binadamu anaweza ishi bila akili kabisa. Kwa sababu unashikana na hawa unaharibu, unashikana na hawa unaharibu. Sasa ameenda, aliharibu serikali, ameenda kuharibu mpaka opposition. You know, if you can't fit in government, you can't fit in opposition, then where can you fit? Eh? Aende nyumbani asiende? Gachagua akae nyumbani? Akae nyumbani?